Kulikuwa na urahisi na ugumu kiasi gani katika kujaza fomu hizi ambazo mmezirudisha hii leo?
Okay, kwa majina naitwa Amandus Komba, Amandus Joseph Komba, nafahamika kwa Komba maarufu. Kulikuwa kuna ugumu wa kawaida sana. Hakukuwa na ugumu wa kiasi hicho watu walivyokuwa wakidhani. Uchaguzi wa mwaka huu umeandaliwa vizuri sana. Nashukuru tume ameandaa vizuri namna ya kuchukua fomu na namna ya kurudisha. Utaratibu umekuwa vizuri kuliko miaka yote. Sijaona ugumu wowote kwa kweli. Kinachofuata ni kuandaa wapiga kura wangu na kuanza kutembelea madiwani wangu na kuanza kuandaa mikakati ni namna gani nitafanya kampeni. Ndio.
Kawe una Halima Mdee, una Gwajima.
Ndio.
Ukijipima
Yes, nawaweza. Of course nawaweza kwa sababu mimi siendi kwa majina ya watu. Naenda kuwatumikia wananchi. Wananchi ndio waamuzi kwamba Gwajima au Halima Mdee au Komba. Mimi naenda kuwatumikia wananchi, siangalii sura ya mtu. Awe Gwajima awe ni Halima Mdee, mimi nawatumikia wananchi. Of course wao pia wamewekwa kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. Wakinichagua nitawatumikia bila kujali majina ya mtu.
kipaumbele.
Vipaumbele vyangu. Yes, umeuliza swali nzuri. Vipaumbele vyangu. Mimi niko jimbo la Kawe mwaka wa 10. Of course nimeona matatizo mengi. Sasa nimeweka vipaumbele vya kwangu mimi nikichaguliwa. Moja, wakinichagua namba moja, kata ninayotoka mimi kuna migogoro ya ardhi. Hilo namba moja, nitaanza kutatua migogoro ya ardhi. Namba mbili, tukiingia kwenye kata ambayo jirani yangu ambayo ni Bunju ina shida ya maji sana kama hatuna mbunge. Na ndio sababu uchungu umenipata wa kugombea, ni kwa sababu ya tatizo ambalo linajitokeza kwenye kata yangu. Naona kata nyingi matatizo hayo yanajirudia. Kwa hivyo kipaumbele cha kwanza ni migogoro ya ardhi, nitaitatua endapo nitapata hiyo nafasi. Ya pili ni changamoto ya maji kwenye hizi kata. Ya tatu ni changamoto za barabara. Na ya nne, wakinichagua nitakuwa karibu yao, sio kama wagombea wengine. Nitakuwa karibu yao. Mimi ni rafiki wa wananchi na ni mtoto wa mkulima of course. Na kwa sababu nimechukua hii fomu, nilichukua fomu na kurudisha fomu kwa sababu mimi sikuwa na hilo wazo, isipokuwa nimeona juhudi za Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli, juhudi zake nimeziona na nimeona na mimi nafaa kumuunga mkono kwenye jimbo la Kawe, na ndio sababu nimechukua na vipaumbele hivyo naamini. Kwa sababu mbunge kazi yake sio kutengeneza hiyo, ni kufikisha malalamiko au anachotumwa na wananchi wake. Sasa nashangaa sana kama nitatumwa na mimi nitakuwa ni mtu wa kuongoza kutoka nje. Hiyo ndio mimi sitofanya hivyo.
Ulianza kufikiria jimbo la Kawe ama kuna jimbo lingine ambalo pengine ulikuwa unaliwaza?
Okay, kwenye siasa sio mgeni sana. Niliwahi kuwa kwenye siasa mwaka 2000 jimbo la Songea mjini. Nilikuwa kama meneja kampeni wa mgombea. Kwa hiyo sio mgeni sana, sijawahi gombea ubunge, lakini si mgeni sana kwenye jambo hili. Ninachotaka kusema, niko kwenye jimbo la Kawe muda mrefu kidogo. Kwa hiyo naamini kero za wanakawe karibu zote nazifahamu. Nimewiwa kuchukua fomu na kurudisha fomu kwa mujibu wa kuchaguliwa. Endapo watanichagua nitawatumikia.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.